Watu saba wamefikishwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Mwanza kwa kosa la kutotoa risiti na kulipa kodi kwa wakati. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo na kusomewa makosa yao ikiwemo kutotoa risiti za EFD kinyume na kifungu namba 36 cha sheria ya kodi, na kosa lingine ni kutolipa kodi kwa wakati kinyume na sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438. Washtakiwa wote wamekana mashtaka na wapo nje kwa dhamana, ambapo shauri lao litatajwa tena Julai 29 mwaka huu.
Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatambua namna walipa kodi wanavyoshirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania, na ndiyo maana sehemu kubwa ya walipaji wa kodi wanatimiza wajibu wao. Na moja ya wajibu ambao wanapaswa kuutimiza kwanza ni kulipa kodi sahihi na kwa wakati, kuwasilisha taarifa mbalimbali za kikodi, lakini vile vile kutoa risiti inavyostahili. Lakini baadhi ya walipa kodi ambao kwa kweli ni wachache wamekuwa wakikiuka taratibu mbalimbali za ulipaji wa kodi, mojawapo ikiwa kufanya makadirio kwa wakati, lakini vile vile kulipa kodi, kutolipa kodi kwa wakati. Kwa hiyo moja ya hatua ambayo Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikichukua, na kimsingi hii ni hatua ya mwisho kabisa, ni kuwafikisha mahakamani watu wote ambao wanakiuka taratibu za kikodi. Kwa mara hii tumeamua kuwafikisha mahakamani watu ambao kwa sababu zao binafsi wanashindwa kulipa kodi kwa wakati. Ifahamike kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikitoa wito kwa walipa kodi ambao wana malimbikizo mbalimbali ya kodi kuweza kufika katika ofisi za TRA ili kuweza kufanya makubaliano ya namna ya kulipa kodi. Tunafahamu kwamba inawezekana mtu akawa na malimbikizo makubwa ya kodi, lakini anahitaji kupata muda wa kutosha kuweza kulipa kodi huku akiendelea kufanya biashara kwa utaratibu pamoja na kulipa kodi kwa utaratibu wa kawaida. Lakini baadhi wamekiuka, sasa hawa ndio tumeamua kuwafikisha mahakamani. Lakini kuna kundi la pili. Tumekuwa tukihimiza wananchi, tumekuwa tukihimiza walipa kodi, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kuweza wafanyabiashara kutoa risiti, lakini wananchi kudai risiti wale wanapofanya manunuzi. Lakini baadhi wamekuwa wakikiuka taratibu hizi. Sasa kwa mara hii pia tumeamua baadhi ya wafanyabiashara ambao wanakiuka utaratibu wa kutoa risiti kwa hiari, risiti sahihi ambazo zinawapelekea wao kuweza kupata taarifa sahihi za biashara, wao kwa kukiuka kutokutoa risiti sahihi, basi pia hao pia tumeamua kuwaleta mahakamani ili hatimaye mahakama iweze. Tumeshatengeneza kesi 7 kwa kesi hizo mbili ambazo nimesema, kutokutoa risiti sahihi, lakini vile vile kutolipa kodi kwa wakati. Na kimsingi hawa ni baada ya kukataa maelekezo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuweza kuwataka walipe kodi kwa haraka, kwa mapema kadri sheria zinavyoelekeza, au wengine wameingia kwenye tatizo kwa sababu wamekataa kuja kufanya makubaliano ya namna ya kulipa kodi. Tunatambua kwamba kuwa na mahusiano bora na wananchi, kuwa na mahusiano bora na walipa kodi, kuwa na mahusiano bora na wateja wetu ni jambo la lazima wala si la hiari. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote ambao wanastahiki kufanya malipo ya kodi, wanaostahili kutoa risiti, wahakikishe wanatimiza wajibu wao. Wanapokwama watembelee ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tunayo uwezo wa kutengeneza makubaliano rafiki, Memorandum of Understanding, ili waweze kulipa kodi zao kwa hiari bila kupata msukumo wowote wa kisheria kama ambavyo itatokea kwa watuhumiwa ambao tunawapeleka mahakamani.